Ninachokiamini bwana, huwezi ukawashauri wote waelewe, labda ni kumuomba Mungu. Ila mimi siamini kama kwanza hapa nilipo mimi kilichonishusha sana mara kwanza ni kamari. Kwa hiyo najutia kinoma. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi sipenda hata viwaingie wenzangu, lakini tayari wanapenda kazi nyepesi ambao hawajaiandaa mwanzo.
Hello mtazamaji wa Kanyuka TV. Bana, nipo zangu hapa mkoani Kigoma. Nimekutana na moja ya vijana ambao wanahusika katika mambo ya biashara. Nimemtembelea katika duka lake ambao duka limecontain baadhi ya vitu vingi sana ikiwemo viatu ndio vimeshika nafasi kwa asilimia kubwa sana. Nitaenda kuungana naye, anaitwa kwa majina anaitwa Festo. Ni muuzaji maarufu sana hapa mkoani Kigoma. Ukifika tu mkoani Kigoma maeneo ya Mwanga unampata. Ni jamaa ambaye yupo simple vibaya mno. Bana, hebu tumsikize kwanza kwa upande wake. Unajua kawaida siku zote kwenye biashara waga kuna mtaji, waga kuna changamoto fulani waga wanazipitiaga. Mwanakiteo mwenyewe nadhani unazifahamu. Pia kuna masala sala fulani waga yanatokeaga hivi, unamkopa mtu kitu arudishi. Hebu tusikie kwa upande wake. Waga hivyo vitu vinamkutaga bana, mambo vipi?
Safi, kwa poa.
Ah, fresh kabisa mishe.
Bomba kabisa msalamu.
Ai bana, umepotea mzee Festo. Hivi uko hapa Kigoma moyo? Ulikuwa umedisappear?
Na Kigoma tunakaa kwa muda na tunatoka, lakini sana tupo Kigoma.
Bana, nimekuja hapa nimekutana na dogo yuko hapa. Kwa sasa hivi ushajiri mtu ama ndio ile dogo anakupa shift nini?
Kwa dogo anakaribisha wateja, ananiita mimi nauza.
Bana, tuna leo nimekutembelea hapa bana. Kama kawaida yangu aga mwana kitaoga napitaga pitaga kwa vijana hawa vitu gani vinaendelea. Bana, naona kidogo mambo sio mabaya, duka imeendelea. Vipi siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio ni kumwomba Mungu. Kikubwa kingine ni afya. Siamini kama utaweza kufanya mafanikio makubwa ukiwa huna afya. No, hiyo inakatalika. Tunaikubali. Sisi tunachokiamini sisi cha kwanza ni Mungu. Afu Mungu akikupa afya njema ndio tumie akili yako.
Akili. Bana Festo, mimi nianza kukutambua toka 2023 kwa upande wa wasikilizaji ama kwa faida ya watazamaji hapo. Hivi duka lako hili lina muda gani umelianzisha mpaka sasa hivi?
Ili kuanzia 2009, 2019
2019 mpaka sasa hivi.
mpaka sasa hivi ndio nakomaa hapa.
Okay, katika utaratibu wako wa uagizishaji wa vifaa nani bidhaa hizi hapa, waga unatoaga humu ndani ya mkoa wa Kigoma ama unaagizaga kutoka nje huko, mfano Dar es Salaam, Dodoma au ni nje zaidi hata Dar huko?
Viatu na kuna muda nasotea hapa Kigoma. Kigoma ni kubwa, Kigoma ni mji. Umeona Kigoma imeendelea, kwa hiyo wanafunjiga balomu, tunaenda kusoti wa masela, tukienda kusoti tunaingiza mzigo. Lakini kuna muda naenda kuchukulia Mwanza, kuna muda naenda kuchukulia Dar es Salaam, naenda kufunga mzigo nageuka. Kilo safi.
Okay, tunafahamu kabisa siku zote katika biashara kama hizi huwa kuna changamoto nyingi sana zinazotokea. Kwa upande wako wewe, changamoto vipi zinazidi kujitokeza au zinakuweje?
Changamoto ni lazima kwenye maisha na kwenye biashara. Kwanza hivi, si ndio hivyo? Vilianza vidogo vimepanda, vimepanda. Kwa hiyo kuna changamoto katikati nyingi tu. Ila tunaendelea kukomaa, tunaomba Mungu. Mteja anaweza kaja hapa akachagua kiatu ama akapima viatu na asinunue. Hiyo ni subira mara ya kwanza. Umeona? Kwa mteja anaweza kaja hapa kaomba akopeshwe na asirudi tena. Hivyo hizo ni hasara za mara ya pili, umeona? Mteja anaweza kapima kiatu hadi ni kibichi ambacho yeye anaona ni kibichi lakini anapima. Wale wote tunatakiwa kuwavumilia. Na ndani ya maisha tena mwavumilia, kuna migogoro katikati ya maisha. Kila unachokipata unakula kidogo, kisha unaweka kikubwa. Ila ukila ukamaliza, siamini kama kuna malengo zaidi ya hayo.
Okay, tumeona changamoto, kunaweza mteja akaja hapa akapima kiatu alikuwa akieleweki. Bana, kuna changamoto zinatokea nyingi. Kuna changamoto fulani hivi unaweza ikakukumba wewe siku moja, lakini ikawa ni changamoto ambayo muda wote unafikiria kichwani. Changamoto zipo nyingi, mtu akaja hapa mfano akaiba kiatu akatembea. Hivi kuna changamoto ipi kwako mpaka sasa hivi miaka 4 upo kwenye game la katika swala zima la biashara, changamoto ambayo hutoweza kuisahau ambayo ilitokeaga mara moja mpaka sasa hivi bado nao kichwani?
Changamoto ni pale, ni kifano unakaa na watu vijana wenzako, mnapiga story fresh, dakika za mwisho wenyewe ndio wanakuibia viatu. Kwa hiyo mimi hapa nishaibiwa sana. Kwa maana kama una kumbukumbu, mara ya kwanza nimeanza kufungia turubai. Umeona? Ama hadi mimi mwenyewe naanza kulala humu humu. Sikwenda kwa mke wangu wala nikashita. Maana yake niwe nalala humu bila kupangua mzigo. Natumia turubai ndio mlango. Kwa hiyo tumeenda, kwa hiyo ndani ya hivi vitu sana walikuwa wananiibia ni wengi sana. Wameniibia lakini Mungu anabaki anawaibisha. Unajua mwizi anaga issue yote.
Kabisa.
Cha kuiba kinaga nguvu, lazima kiishi. Alafu mimi mwenyewe nile kitafuta mimi bado vipo vingi.
Vipo vingi.
Ndio hivyo.
Okay. Na pia katika uagizishaji wako wa vifaa na ni bidhaa hizi hapa, Hivi unanunua kwa dozen moja moja ama unapatanisha kwa kutumia nani balo nzima?
Hapana. Mimi ni bado chinga mdogo, si ndio hivyo? Na bado naanza kutafuta mtaji uwe mkubwa. Kwa hiyo kufungua barua haraka haraka ni issue. Sema naendaga na soti. Naenda na soti kiatu kimoja kimoja. Nimekichukua hapa, nimekichukua hapa, nimekichukua hapa fresh, ukijumlisha mzigo mkali. Unafunga unaleta mjini.
Bana mtazamaji wa Kanyuka TV, kama unavyoona duka nzima limejaa viatu. Yaani ukiangalia kulia viatu, kushoto viatu, mpaka mbele yangu hapa kuna viatu. Hebu ngoja nirudi kwake nimuulize. Unajua katika duka hili kuna nafasi kubwa sana zimeweza kuonekana hapa, lakini pote pamejaa viatu. Kwa upande wake yeye, hivi kitu gani kimemshawishi zaidi kuweka katika biashara ya viatu? Kwa tunajua kabisa nguo kwa asilimia kubwa za vijana zimewatoa kwa kiasi kikubwa. Eh bana, hivi kitu gani kimekushawishi kwa kiasi kikubwa sana kuwekea nguvu kubwa sana kwenye mambo ya viatu?
Unajua ni biashara ni kuanzia mwanzo ulivyoanza kufanya biashara siku zinavyokwenda. Kuna biashara unaenda unaangalia ipi inalipa na ipi inaendana na maisha yangu. Kwa hiyo mimi nimeanza kuuza nguo za mtumba. Nimetembeza sana zaidi ya miaka 4 natembeza kwa mguu. Kwa hiyo mimi niko na wateja pembeni wengi na mpaka sasa hivi ningesema nifungue duka la nguo. Bado mimi nashika namba. Kwa maana nazijua nguo na najua wateja. Si ndio? Kwa hiyo siku zilivyokwenda nikaona acha nisitoke kwanza kwenye nisimame kwanza kwenye viatu vya mtumba. Ndio napambana kwenye viatu vya mtu. Mpaka sasa hivi nimetulia, nishaizoea. Namshukuru Mungu ni baridi mdogo wangu.
Okay. Umeniambia sala moja hapo, watazamaji wamesikia sala ulizozikumba hapo. Pia kuna faida. Katika faida kuna mafanikio. Kabla kwenda kwenye mafanikio, tuingie kwenye faida. Faida gani ambayo unaipata kutokana na viatu?
Faida ipo nzuri bwana. Hakuna mtu kama hivi mimi nifanye kazi bila faida. Mpaka unaona mimi nimeona unajua nina faida. Kwanza najikubali na mheshimu Mungu. Faida ya kwanza bwana, mimi nina mke mzuri na watoto. Tunakula kupitia hii kazi. Kwa hiyo na mipango mingi sana ambayo mimi niko naifanya pembeni kupitia hii kazi.
Kazi.
Unajua ushuhuda huwezi kaongea na milioni 200 ndani mbele za watu.
Kwa haraka haraka mtu anakataa.
Kwa haraka mtu anakataa. Kwa hiyo sisi tuna issue zingine ambazo tunafanya pembeni na Mungu anasaidia kupitia hii faida ya viatu.
Unyama.
Navaa na shai. Yaani naishi ninavyotaka mimi kwa huu muda ambao nipo mimi. Nafanya ninalotaka, namshukuru Mungu.
Bana, faida kumbe zipo bana vijana. Katika swala zima mafanikio, labda nyumbani kule upo katika yale mambo kwamba nani baba mwenye nyumba akichukia unalala nje, ama we mwenyewe ndio mmiliki wa nyumba?
Hapana, mimi sijajenga nyumba bwana. Nyumba nayo sio tako. Nyumba sio.
Lakini wewe una mpango suni tu hapo mjengo ukainuka, ama ndio kwanza unajitafuta tafuta kwanza?
Yaani unajua sisi watoto wengi wa Kigoma ama mwanaume yote. Siamini kama kuna mwanaume ambaye hapendi ajenge nyumba. Hapana bwana. Mimi mwenyewe natamani niwe na nyumba, kwa nini na watoto? Watalala wapi? Huu muda bwana tumetulia kwanza, ila sisi tuna maombi na ramani ya kujenga. Lakini sisi bado tumepanga, lakini tupo fresh kwenye kodi. Unajua ukiwa unasimamia kodi vizuri hata kwako utapaweza.
Unyama.
Umeelewa?
Bana, watoto wa Kigoma ni watu ambao pambanaji zaidi kabisa. Yaani ukisikia hata mikoani Dar es Salaam, ukisikia watu ambao wameendelea, watu wa Kigoma unaweza ukawaacha.
Live.
Vipi nje ya biashara yako hii? Una kazi gani labda?
Mimi ni mwigizaji kwanza.
Mwigizaji wa filamu hizi?
Filamu.
Mwigizaji wa filamu. Lakini muda mwingi waga nakuonaga hapa, labda vipi ratiba zako unazipangeje?
Muda mwingi nipo hapa kulingana na sanaa. Kwanza nimeisitisha kulingana na nini? Majukumu ambayo yako mbele yangu mimi, lakini sanaa iko pale pale ambapo muda wote yani naanza kumwaga mambo yangu fresh, nafanya kazi. Kwa hiyo mimi kwa muda nimesimama, lakini naendaga kwenye mazoezi ambayo najua mimi kazi yangu inataka nini. Naenda kwenye mazoezi kama ni usiku, nikienda gym nikirudi hapa ujue nimetoka na mazoezi ya sanaa. Kwa hiyo mimi na muda mwingi hata kama nikikaa hapa ofisini ni fresh yani, lakini muda wangu wa sanaa tena naupata na balance.
Lakini mwanzoni umesema ulikuwa unatumia turubali. Hivi ile hali fulani ya kutumia turubali haikuwa hata siku moja kukatisha tamaa, labda urudi nyuma au uachane na mambo ya biashara uende na mambo mengine?
Kwanza mjini kama hapa ilikuwa roho ngumu. Ni sasa roho ngumu inakuja kisa nini? Ushajua mimi nimetoka wapi na ninaelekea wapi, nategemewa na watu wangapi. Kwa hiyo unatakiwa ukaze, lakini kuna vijana wengi unawafunika hata kwenye ubishio, lakini hauwezi kaenda kama wenyewe.
Kazi.
Unaamua ustop, na ndio maana vingine unavifanya vya aibu mradi kazi iende tu basi la kufungia mjini. Lakini sasa hivi baridi, si unaona siku zote hatua inaonekana.
Unyama yani.
Kabisa.
Naenda tu.
Bana, mambo ni moto kutoka hapa katika duka la Festo. Bana Festo, tunajua kabisa hapo barabarani hapa, barabara kwa Mchaga hapa barabarani watoto wakali wanapita. Kwako hiyo hali unajua watu wakali ni watu fulani hivi wanaopenda penda maraba nini, watu wakali. Hiyo sio changamoto kubwa kwako, maanake tunajua katika biashara yako ukishamsogeza mtoto mkali pale, kijana lazima urudi nyuma kiuchumi. Kwako unaihandle vipi hiyo? Ama watoto wakali hapa kwako ni marufuku?
Watoto wakali tena hiyo marufuku waje bana. Mimi watoto wakali fresh naishi nao.
Yaani watu wakali ile mazoea mazoea nini?
Na nawazingatia salamu kawaida ama unamaanisha nini?
Tunajua nyumbani mke yupo, lakini kuna sio si vijana, kuna ile beki tatu ile ya pembeni ile
Sijaelewa. Na sasa hivi bwana, hiyo ni siri wanaume bwana. Hii kila mtu anaipiga, ipo fresh sana mbona.
hiyo kiwanaume zaidi, lakini yupo au
Sasa mtu wa hivi na kukosa getini wanajua.
bana dadangu hapo, kama unajua Festo hana bana, Festo vyuma vimejaa ndani mtiti na pia barabarani mtiti. Bana Festo, tunajua vijana wengi sana sasa hivi mambo ya nani, kazi ngumu ngumu kwao usiwaambie. Sasa hivi vijana zao wametulia zao kwa busy na kubeti nini hivi. Una ushauri gani kwa kijana ambaye hataki kujishughulisha, yani kazi yake tu anataka kazi laini laini za kukaba mtu, za kubeti, yani kazi ambazo asitoka jasho? Una ushauri gani kwa vijana hapo?
Mimi ninachokiamini bwana, huwezi ukawashauri wote waelewe, labda ni kumuomba Mungu. Ila mimi siamini kama kwanza hapa nilipo mimi kilichonishusha sana mara kwanza ni kamari. Kwa hiyo najutia kinoma. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi sipenda hata viwaingie wenzangu, lakini tayari wanapenda kazi nyepesi ambao hawajaiandaa mwanzoni. Kazi nyepesi inatakiwa iandaliwe mwanzo.
Nzuri.
Dakika za mwisho unaweza kushika hela watu wanakushangaa. Maana mwanzoni ulitengeneza. Kwa hiyo sasa hivi wanapenda vitu vyepesi tu.
Vipesi fulani hivi.
Na kweli kama wasipoomba watavipata. Vyepesi sio vina madhara.
Lazima, yani manake vipesi vitu ambavyo havidumu, havifanyi vitu vya maana.
Havidumu.
Bana mtazamaji wa Kanyuka TV, hapa nilikuwa zangu hapa na jamaa fulani Festo hapa. Bana nipo zangu hapa katika duka la Festo. Tunavyojua ama unyama viatu nini. Kijana mtazamaji hapa anatamani hata naye aje hapa ajipime kiatu kikali hivi kiweze kumtosha. Na pia aweze kujua bei. Hata akija hapa kwa Festo, bana ninaangalia Kanyuka TV alikofikia hapa. Kuna kiatu fulani hivi nikipenda cha rangi fulani hivi nyekundu hivi ni shilingi ngapi? Hivi kiatu cha hapa ni shilingi ngapi hichi hapa? Hapa mtu anakuja na cash hapo.
Hii hapa nataka 25.
Hiyo 25.
Hii 25 hii.
25 kiatu kali mwanangu hapa cha unyama hizi.
Kama dada kama huyo mdada mzuri anavaa.
Kuna viatu fulani vya watu ofisini. Bana wewe mtu wa ofisini, mwanachuo, mwanafunzi, mwalimu.
Viatu vipo sana.
Bana laba hii hapa kali kinoma shilingi ngapi?
Travolta hizo. Travolta inataka 60.
Hii 60 cash.
Kesh. Safi.
Alafu kuna wale madada fulani hivi, madada ambao kwao nyama hivi, tuonyeshe kiatu chao hapo cha madada fulani hivi wakali.
Vipo sana. Hizi hapa.
Cha kuendea beach.
Na hizi buti muhimu sana kwa madada sasa hivi. Zinapendeza sana. Kuna laba. Laba kali zipo za kutosha. Kwa madada zipo.
Yeah, kwa madada hizo.
Unaona kama hizi hapa. Hizi mdada yote mpigaji mazoezi ndani.
Kuna hii hapa hii njumu ya kuendea beach hapa weekend zile.
Hii hapa 35, 30 unachukua. Bei ya kawaida hiyo.
35, 30 unyama.
Fresh hapa.
Bana mtazamaji wa Kanyuka TV, nilikuwa na Festo. Bana ni kijana ambaye anapambana kwa kiasi kikubwa sana. Ametupa changamoto alizozipitia katika shughuli yake hapa ya biashara, ametupa faida, pia ametuambia mafanikio yake. Bana nyumbani anakwambia na mtoto mkali vibaya mno. Bana mtazamaji wa Kanyuka TV, ama ambaye wewe hujasubscribe na kucomment na kushare, bana hebu jaribu kusubscribe na comment na kushare. Pia hapo katika sehemu ya comment andika comment, sehemu ipi tuboreshe, ama katika taratibu zote za vipindi, kipindi kipi ambacho nakipendia kwa asilimia kubwa sana, comment chochote zaidi tutakisoma. Bana tunakwambia hapa kwa Festo Shop, bana ni ubaya ubwela.